Michongo TV.
Kwa kipindi cha miaka 4 ambayo Rais Dr. John Magufuli amekuwa akiongoza nchi ya Tanzania, wewe kama kijana ambaye umepata nafasi ya kuteuliwa kwa mkuu wa wilaya, una lipi la kuzungumza juu ya Rais Magufuli kuwaamini vijana katika nafasi za uongozi kwenye nchi yetu?
Kwanza kabisa nianze kwa kusema namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kuweza kutuamini vijana. Ndugu zangu, hakuna kipindi ambacho vijana tumeaminiwa kama awamu hii ya tano. Na vijana ambayo tunatokana ndani ya Chama cha Mapinduzi na wale ambao walikuwa hawana vyama. Mheshimiwa Rais ametuamini katika kutupa nafasi mbalimbali za mamlaka kwa ajili tuweze kumsaidia kazi. Kwa hiyo sina budi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais katika kutuamini sisi vijana, na sisi tunachoweza kufanya kimoja, kwa sababu yeye ametupa imani yake, ni kuhakikisha tunamrudishia imani ile aliyotupatia kwa kuchapa kazi, katika kuhakikisha tunatatua kero za wananchi, katika kuhakikisha tunasikiliza kero na kusimamia miradi yote ambayo iko ndani ya uongozi wetu katika maeneo yetu mbalimbali, ama katika kusimamia misingi ya sheria, taratibu na miongozo mbalimbali katika nafasi zetu mbalimbali. Kwa hiyo kikubwa hapo ni kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini vijana. Ameonyesha mfano huo jana tu kwa kumteua Mheshimiwa Hussein Bashe kuwa naibu waziri wa kilimo. Ile inazidi kudhihirisha kwamba Rais anatupenda vijana na sisi vijana hatuna budi kuendelea kuchapa kazi. Narudia tena, hakuna awamu iliyoteua vijana wengi kuingia katika uongozi wa juu kama awamu ya Dr. John Pombe Magufuli. Nasikia huko kwenye viklipu klipu huko na nini kwamba vijana wanalalamika, vijana wa CCM. Mimi ni kijana wa CCM. Nilikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa nikiwakilisha vijana. Nilikuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana Taifa miaka 10. Naweza nikasema kwamba Rais Magufuli ametuamini sana vijana, na hasa vijana tunaotokana na Chama cha Mapinduzi. Wengi ametuteua kwenye nafasi mbalimbali ambazo hatuna budi kuzitendea haki kwa kuchapa kazi. Ukiangalia katika miaka hii ambayo minne sasa ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Magufuli, ameweza pia kuleta mabadiliko makubwa sana, mageuzi makubwa sana katika taifa letu. Kwa maana kuna vitu vingi vilikuwa vinaonekana ni ndoto, kuna vitu vingi vilikuwa hata Watanzania hawajawahi kufikiria vinaweza kufanyika. Kwa mfano reli yetu ya kati ilijengwa na Mjerumani na kuja kuendelezwa na Muingereza. Lakini leo hii katika miaka minne Mheshimiwa Rais ameweza kujenga reli ya SGR, Standard Gauge Railway, ambayo inatoka Dar es Salaam mpaka Morogoro inakamilika. Kutoka Morogoro mpaka Makutupora inakamilika. Kutoka Makutupora mpaka Mwanza inaenda kukamilika. Wakandarasi wako site. Sasa hivi mwenye macho haambiwi tazama. Shirika letu la ndege, mimi toka mdogo, niwe mkweli, sikuwahi kuona ya Tanzania ikifanya kama sasa inavyofanya. Ndege za kisasa tumeona juzi ruti ya Mumbai, tumeona South Africa, tumeona Dodoma. Sisi hapa ni wanufaika wakubwa. Mimi ukiacha kuwa mkuu wa wilaya ya Kongwa ambaye ni mkoa wa Dodoma, mimi ni mgogo wa Dodoma. Tumeona ndege zikishuka ambazo hatujaziona. Mimi mara ya mwisho naziona hizi ni mtoto. Swala la makao makuu, mimi nazaliwa na kuwa hapa Dodoma na nasikia tu ni makao makuu, makao makuu, lakini hatujawahi kuona tukihamia rasmi kama tulivyohamia sasa. Zote hizi ni jitihada za Mheshimiwa Magufuli na kwa utashi wake, kwa sababu yeye ndiye alikuwa na ile vision, yeye ndiye aliyekuwa na ile mission na ameenda kuisukuma katika kuitekeleza mission hiyo. Vile vile tumeona miradi mbalimbali ambayo yanaenda kuwa kutoa mzizi wa matatizo mbalimbali. Kwa mfano kwenye umeme, sisi tumekuwa, nyinyi mashuhuda, tumezoea migao ya umeme, tumezoea kuona umeme umekatika katika, lakini leo hii Stiegler's katika bonde la mto Rufiji inaenda kuanza kujengwa, na ikikamilika ile tayari tutakuwa tuna produce umeme mwingi mno, ambapo hata uchumi ule wa viwanda sasa tutaufikia vizuri, kwa maana tutakuwa tuna umeme wa uhakika. Lazima watu wanapiga kelele kwa sababu walishazoea upigaji kwenye mafuta, wanapeleka kwenye majenereta, kwenye nini. Sasa wakiona vitu hivi vinafanyika lazima wapige kelele. Tumeona kwenye sekta ya afya, vituo vya afya nchi nzima vinajengwa chini ya uongozi wa Magufuli. Sisi pale Kongwa tuna vituo vya afya Ugogoni na Mlali, tupata milioni 400 400. Tuna hospitali ya wilaya imepata milioni 400. Kwenye maji tumepata sisi miradi mikubwa ya maji katika kipindi hichi cha mimi mkuu wa wilaya Kongwa, fedha zilizoletwa na serikali hii ni zaidi ya bilioni 6.9 .45 ambazo zimekuja kutekeleza mradi wa maji, ambayo mradi mkubwa pale Kongwa mjini wa 1.7 bilion unakamilika. Vijiji mbalimbali vimepata maji ambao tunamtua mama ndoo. Ukiangalia katika swala la elimu, wote mtafahamu kwamba elimu ni bure sasa.
Alipochaguliwa tu Mheshimiwa Rais, katika vitu vya mwanzo alifanya ni kuhakikisha tunapata elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4. Miundombinu ya elimu imezidi kuboreshwa. Yote hizi ni jitihada za Mheshimiwa Rais. Sisi hatuna budi kumuunga mkono, kuhakikisha tunachapa kazi kwa bidii, tunasimamia yote haya ambayo yeye anayatekeleza. Sisi kazi yetu ni kusimamia, kuhakikisha tunatatua kero za wananchi huku chini. Maana tusimwachie kila kitu yeye mwenyewe, ni lazima tumsaidie. Alituamini kama timu ya mpira, yeye ndio mwenye timu. Anaamini nikimweka defense mtu fulani atasogea, nikimweka striker sehemu fulani mtu, timu itafanyaje? Itakwenda. Sasa akilegeza mmoja tutafungwa. Sisi sharti sote tuwe katika our best game, tuweze kuhakikisha tunafika. Na Mheshimiwa Rais kwa kweli ametufikisha mpaka sasa. Sasa katika kutufikisha huko, takumbuka kuna hadithi moja alikuwa akiitoa Mwalimu Nyerere, na yeye alikuwa anasema, naye alihadisia, haikumbuki vizuri, lakini ni kwamba kulikuwa kuna binti yuko mbali milimani huko, ambayo vijana wengi walikuwa wanataka kumposa. Sasa wazee wakawaambia wale vijana, ile njia kule kwenda ni ngumu, ukifika kule utasikia mambo ya ajabu ajabu yanatokea na utageuka jiwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nachosema ni mfano wa yule kijana aliyefanikiwa, kwa sababu narudi kwenye lile la Mwalimu Nyerere kwamba kijana wa kwanza alikwenda akaanza kusikia kelele kidogo, akageuka jiwe. Kijana wa pili akaenda akaenda akasikia kelele za huyo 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 huyo, akageuka jiwe. Na kuna yule aliyefanikiwa ni yule aliyekwenda alikuwa anapigiwa makelele ya huyo huyo, mkamateni, mchinje mchinje mchinje, kamata huyo, hakugeuka. Alipofika, alipomposa yule binti, aliwakomboa hadi hawa waliogeuka mawe katika awamu ya safari za mwanzo hizi. Kwa hiyo nachoweza kusema hata hawa wanaopiga kelele hawa ni huyu huyu Magufuli ambaye atawakomboa. Ni huyu huyu Magufuli anayewakomboa wananchi wao ambao walishawahi kuwaamini kabla. Ni huyu huyu Magufuli ambaye analeta mageuzi na mapinduzi makubwa katika uongozi wa nchi hii, ambao kuna mengine huenda yalivurugika katika mikono ya hao hao wanaopiga kelele. Kwa hiyo sisi kama vijana kazi yetu ni kuhakikisha tunampa nguvu Mheshimiwa Rais na kusema sisi tuko pamoja naye, na kama mwenyekiti wetu wa chama, kwa sababu leo mmenikuta niko pia kwenye kikao cha chama, nimevaa kichama. Mimi nilikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC kutoka 2012 mpaka 2017 kundi la vijana. Nimekuwa mjumbe wa baraza kuu la vijana taifa miaka 10. Kwa hiyo nafahamu kwa kweli mwenyekiti wetu sasa ni mwamba, mwamba kweli kweli. Na sisi kama vijana wa CCM tutaendelea kuwa nyuma yake kuhakikisha kwamba azma yake anayoitaka kuona Tanzania yenye mabadiliko makubwa na yale ambayo tayari ameshaanza kuyaleta basi inatimia. Ni wajibu wetu, si hiari, ni lazima kuhakikisha kwamba tunasimamia yale anayotaka Mheshimiwa Rais yawe yanakuwa.
Tuongelee serikali za mitaa na uchaguzi unakaribia hivi karibuni. Wewe kama mkuu wa wilaya Kongwa na lakini pia mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya Kongwa, umejipangaje kwa ajili ya kampeni lakini pia uchaguzi wa serikali za mitaa?
Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunalinda amani. Amani itakuwepo. Tunahakikisha pia kwamba rushwa haitotumika, tunahakikisha kwamba hiyo level playing field kwa kila mmoja, na vile vile tutahakikisha kwamba tunapata viongozi bora na sio bora viongozi, na ikipendeza viongozi wote watokane na Chama cha Mapinduzi ambacho Mheshimiwa Rais ndio mwenyekiti, kwa maana ya CCM. Yaani vijiji vyote ni CCM, vitongoji vyote ni CCM, kwa sababu kwa kweli ilani ya uchaguzi imetekelezeka kwa kasi na kuna mengine ambayo hata hayako kwenye ilani Mheshimiwa Rais ameweza kuyafanya kwa ajili ya kuwaletea Watanzania maendeleo.
Na hivi karibuni Rais Magufuli alifika katika wilaya yako. Pengine baada ya yeye kuondoka au baada ya yeye kufika, kuna mafanikio gani ambayo wilaya yako iliyapata baada ya ujio wake kama rais wa nchi?
Baada ya ujio wake tumeona pale alipofika Mbande ameweza kutupatia eneo ambalo tulikuwa tukiliomba muda mrefu kwa ajili ya kuweza kukuza mji wa Mbande ili tuweze kupata stendi, tuweze kupata kituo cha polisi na kadhalika. Ametuchangia fedha katika ujenzi wa kituo cha polisi pale, amechanga fedha, ametoa milioni 100 kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kituo cha afya pale Mbande. Amefika, amejionea namna kazi yake inavyofanyika. Kwa kweli na sisi tutaendelea kuifanya kazi yake kwa uaminifu na uadilifu mkubwa sana.
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.